Leo hii tuko Moshi, Kilimanjaro. Interview ya leo ni very interesting kwa sababu tuna mtu ambaye ni nadra sana kukutana nao hapa Tanzania katika sekta ya utalii Tanzania. Karibu sana Stella.
Kwa majina naitwa Stella Mushi, ni mhitimu wa mafunzo ya utalii katika chuo cha wanyamapori ambapo nafanya kama guide wa kike Tanzania.
Swali la kwanza la msingi kabisa, kuna guide wa kike wangapi unawafahamu wewe Tanzania?
Kwa haraka haraka kulingana na mafunzo ambayo tuliofanyiwa kupitia ufadhili wa chuo cha wanyamapori Mweka, tuna magaidi 87, mimi mmojawapo nikiwemo. Na mafunzo ya hayo yalitolewa kwa ufadhili kulingana na ugonjwa wa COVID-19 corona. Kwa kulingana na pesa iliyokusanywa, magaidi wa kike takriban 87 waliokidhi vigezo walifanyiwa mafunzo kama kuwabrashi au kuwaongezea ujuzi zaidi kupitia chuo cha wanyamapori Mweka. Kwa mimi nikiwa mmojawapo kati ya magaidi hao 87, pia nikiwa mmojawapo wa magaidi ambao nimehitimu katika chuo cha wanyamapori Mweka.
Hicho chuo cha wanyamapori, sababu mimi nimefikia nakaa pale. Kwa mtu ambaye akifahamu kipo wapi na kinatoa kozi gani?
Chuo cha wanyamapori ni chuo kizuri sana kwenye mafunzo ya utalii na mafunzo ya uhifadhi kwa ujumla. Chuo cha wanyamapori ni chuo ambacho kiko Afrika, kiko nchini Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, Moshi vijijini, katika kijiji cha Mweka.
Ndio. Swali la kizushi. Je, moja ya masharti ya kuwa mambo ya tour hayo au mambo ya utalii ni lazima una dread?
Hapana, sio lazima. Hii sio lazima. Mimi ni guide kama mwongoza wageni, napenda niwe asili. Sipendi wakati mwingine nikiwa porini nianze hali ya kusumbuka sumbuka, lakini ninavyokuwa na nywele zangu za asili kama hizi inanifanya ninakuwa nadhifu na ninakuwa niko huru muda wote. Labda wageni wanataka kuogelea muda mwingine, siwezi kuwaza, natakiwa nifanye shughuli zote na wageni na wageni wafurahie huduma yangu kama guide wa kike. Kwa hiyo inaniwezesha naweza kujichanganya kupitia siwazi, sijui nimeweka mawigi au manini. Hizi ni nywele zangu za asili. Inanifanya nionekane nadhifu na hodari zaidi.
Miaka mingapi umekuwa na hizo wigi? Na mimi hizo na mimi dreads.
Hizi nywele zangu zina miaka 4.
Minne.
Nimeanza kufuga kuanzia 2018.
Haya. Moja ya kazi kama kufanya za tour, maana yake ni kwamba kama ulivyozungumza activities wanazofanya watalii na wewe lazima uzifanye. Maana yake ni kwamba mtalii akitaka kupanda mlima Kilimanjaro inabidi upande.
Ndiyo, ndo maana ya guide. Ina maana mimi nitakuwa ni ndio maana ya mwongozaji watalii wa kike. Ina maana mimi ni miongoni mwao. Mtalii hawezi kupanda kama hana mwenyeji wake ambaye anamuongoza, ambaye ni guide. Ina maana mimi kazi yangu ni kumuongoza na kuhakikisha kwamba amefika kileleni ambapo ni uhuru. Hiyo ndo kazi yangu, na kumfanya afurahie uzuri wa nchi yetu ya Tanzania. Hiyo ndo kazi yangu.
Kwa maana yake ni kwamba huwezi kuwa legelege tu kwa sababu kwambia bwana sasa panda pale ndio mlima Kilimanjaro inabidi wewe upande.
Ndiyo, inabidi upande na uwe unaujua vizuri, uelezee mlima, uwe ni mzalendo, sio mlima tu, uielezee na nchi yako, vitu vinavyopatikana, uzuri wa nchi yetu Tanzania, hifadhi, mandhari, vitu vya asili. Yako mambo mengi ya kumweleza mgeni, sio mlima tu.
Umeshapanda mlima Kilimanjaro mara ngapi?
Nimeshapanda mlima Kilimanjaro mara 4.
Mara 4.
Ndiyo, mara ya kwanza nilipanda kama mwanafunzi katika chuo cha wanyamapori Mweka. Mara 3 nimepanda na wageni na mlima Meru pia. Na juzi juzi nimetoka kupanda Oldonyo Lengai ambao ni bado yuko ni active volcanic mountain.
Uogopi kulipuliwa huko na nani?
Hapana, siogopi, maana mpaka uwe guide kuna tahadhari ambazo unakuwa unazijua, kuna namna ambavyo unatakiwa ujue na kuna namna ambavyo tunatakiwa tujue kwamba hata kama inalipuka kuna, yani tunasema ni alert, lazima tujue ni njia gani kupandia, ni namna gani kutembea, kwa haiwezi kunizuru na lazima niwaandae wageni wangu. Kwa lazima niwe na huo ujuzi ninao, maadam nimesoma katika chuo ambacho ni kizuri Afrika, ambacho ni chuo cha wanyamapori. Kwa niko vizuri kwenye wanyama, mimea, kila kitu ambacho unakiona ni uzuri wa Tanzania. Naiwakilisha nchi yangu ipasavyo.
Unapozungumzia utalii, moja la kosa ambalo mimi nalichukia Ni kwamba watu wengi tunaamini utalii ni wanyama, milima, vitu vya namna ile pale.
Ndio. Ndio.
Tunasahau watu wengineo, swala zima la utamaduni, yani maisha ya watu.
Ndio,
Je, unalizungumziaje hilo hapo katika mafunzo yenu, katika kuzungumzia watalii na beautiful part of Tanzania beyond hizo natural resources, kuzungumzia watu, asili, historia, unalizungumziaje hilo hapo na lenyewe?
ndio, ndio. Hilo hapo kwa mimi kama guide mhitimu, guide ambaye ni mashuhuri katika chuo changu cha wanyamapori Mweka, nimefunzwa kwamba utalii sio kuelezea tu mimea. Utalii ni kila kitu unachokiona. Utalii ni uzuri wa nchi yako unavyoelezea, ikiwemo watu, milima, mabonde na mimea, sio wanyama tu au kwenda Serengeti. Ni kama alivyofanya rais wetu Mama Samia Suluhu, alionyesha kabisa utalii sio kwenda Ngorongoro, Manyara au Tarangire. Hapana, kuna utalii wa malikale, kuna utalii wa majini, kuna utalii wa watu kama sisi makabila tofauti ya Tanzania na kujua makabila yao yako wapi, yanafanya nini na wanaishi vipi. Huo ndo utalii, sio wanyamapori tu, hapana.
Malengo yako baadaye ni nini? Miaka 5 katika industry uliyoko sasa hivi ni yapi?
Malengo yangu ni mimi kuwa mmojawapo, mimi ni balozi katika nchi yangu. Maana unapozungumzia muongoza watalii au guide ni balozi katika nchi yake. Nataka niwe balozi mzuri wa nchi yangu Tanzania kama Stella Mushi na kuiwakilisha nchi yangu ipasavyo kwa kuwa na comment nzuri kwa wageni ambao nitakao waongoza. Mwisho wa siku tunaipeperusha nchi yetu kimataifa.
Na katika mazingira ya kawaida, mfano mtu anataka kuja kufanya utalii hapa, je, anakwenda kwenye kampuni maalum au anakucontact wewe direct ili uweze kuwa guide wake?
Ndio, ndio. Inategemea, maana kwa sasa Stella mimi ni freelance guide.
Ndio.
Nilikuwa nimeajiriwa na kampuni ya Matriarch Hill Safari mwanzoni, lakini nimeshamalizana nao. Inategemea sasa mgeni yeye amekuja vipi. Kama amenicontact mimi kama Stella, nitamwandalia safari yake. Au kama amebook na kampuni, anataka guide wa kike ambaye ni Stella, hapo kampuni itajua namna ya kunifikia na kunichukua. Sasa inategemea, ila mgeni akija peke yake, ninajua kuandaa mtiririko wa matukio na gharama. Akija kwenye kampuni, kampuni itajua namna ya kumchukua mgeni na kujua namna ya kunilipa mimi.
Aya, tuanzie kwamba mimi nakuja nataka nikucontact wewe. Na kucontact vipi wewe katika area zipi? Kwa mfano kuna website au kuna social media ili niweze kuwasiliana na wewe kuweza kupata services zako. Kuna watu Tanzania wengi au watu wengine wanajua Kiswahili wanataka kuja sasa hivi. Na hiyo ni kwamba je, ndani ya unafanya guide ya Watanzania walioko humu ndani, utalii wa ndani au ni wa nje tu?
Ninafanya utalii wa ndani na wa nje. Kwanza swali lako ni zuri sana. Wewe kama Mtanzania mzalendo, utalii unaanza na wewe na mimi na yule, sio wageni tu kutoka ughaibuni, hapana, na Watanzania wenzangu. Sasa kwa kunipata mimi kwenye Facebook natumia Stella Mushi, ambayo hiyo ni Facebook. Kwenye Instagram natumia Stella the Female Guide, na kwa kupitia mawasiliano namba yangu ya simu ni 0767042933. Hivyo ndivyo unavyoweza kunipata. Na mimi nakuwa
Unaweza kurudia kuitaja namba tena?
0767042933.
Na hiyo inapatikana kwenye WhatsApp pia.
Ndiyo WhatsApp, na hata kwa mawasiliano ya kawaida, anataka kunitumia message, anataka kutalii Moshi, iwe ni Dar es Salaam, mikoa yote ya Tanzania, iwe ni porini.
Hadi kwetu Kigoma huko makao makuu.
Yaani huko ndio kuzuri kabisa, maana unawapata sokwe, ndio kuna magrupu mengi ya sokwe, makundi mengi na sokwe wengi sana, ambapo pia kule ndo Mama Jane Goodall alibezi kufanya project ya sokwe ambao ni chimpanzee. Kweli huko ndo kuna uzuri wa ajabu, kulingana na sehemu nyingine kuna uzuri, lakini kule ndio penyewe kabisa kwa mambo ya sokwe.
Ubora umesema, ningesema mimi ningesema nafagilia Kigoma.
Ndio. Kwa hiyo mimi ninachowaomba Watanzania ni kwamba Stella hana kampuni anayofanya nayo kwa sasa hivi. Mwenye kampuni yoyote, iwe ni mtu binafsi anataka kunitumia, anaweza kunitumia, na siwezi kukuhakikishia kwamba nitawapa wageni wako huduma kiasi gani kabla unakuja nichukua. Unatakiwa umchukue Stella, umpe wageni wako na uone baada ya kufanya Stella kufanya huduma na wageni wako, wageni Sema nini kwako wewe? Hivyo ndivyo ninavyoweza kukuhakikishia kwamba Stella anaweza. Unayemwona anapanda mlimani, Stella anaenda safari, Stella anafanya utalii wa kitamaduni.
Haya, kwenye social media Instagram umejitambulisha kama ni Stella the female guide.
Yes.
Sasa je, ni kwamba una guide wanawake tu au hata wanaume?
Mimi nimejitambulisha Stella the Female Guide kama guide wa kike, ikiwa ni kwamba kuwaonyesha watu kwamba wanawake tunaweza, maana utalii ulikuwa ni wa wanaume. Wanawake walikuwa, yani tulikuwa tuko nyuma kidogo, lakini mwisho wa siku kutokana na elimu na nini, tukaona utalii ni wa watu wote. Siwaongozi wanawake tu, naongoza watu wote. Nimejiita hivyo ili mtu ajue kwamba anaweza akaongozwa na gaidi wa kike akapata huduma nzuri, anaweza akaongozwa na gaidi wa kiume akapata huduma nzuri. Ili lakini kukuza utalii wetu nchini Tanzania, wanatakiwa waonje vionjo tofauti vya kuongozwa na gaidi wa kike na kuongozwa na gaidi wa kiume. Na mimi nakuhakikishia Stella huyu unayemwona hapa anaweza, na ni mhitimu wa diploma yake ya utalii katika chuo cha wanyamapori Mweka. Niko vizuri, nitakupa huduma nzuri na utaufurahia uzuri wa nchi yetu Tanzania.
Ikitokea unamguide mtu, huyo mtu amekuja anasema anatamani kupanda mlima Kilimanjaro, ameshalipia na nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, kuna health protocols lazima azimit ili aweze kwenda, au ni kwamba anapanda akifika njiani kigalagala inabidi umbebe umtoe, inakuwaje hapo?
Asante kwa swali zuri. Mimi kama guide, kabla hatujaguide wageni wetu kuelekea mlimani, lazima kuna briefing. Ina maana lazima umjue mgeni wako ana matatizo gani, ni vifaa gani vya kwenda navyo, ni dawa gani za kuwa nazo. Hatuwezi kumwacha mgeni akagalagala, hapana. Maana tuna elimu ya huduma ya kwanza. Kabla mgeni hajazidiwa au hajaonyesha dalili, lazima tuhakikishe mgeni wetu yuko na sisi mwanzo hadi mwisho. Anapoonyesha dalili yoyote, kulingana na elimu tulionayo ambayo ni ya huduma ya kwanza, tutajua mgeni wetu anasumbuliwa na tatizo hili, na kupitia hapo sasa tutamshauri mgeni wetu aidha achukue muda kidogo apumzike au tumrudishe chini. Kwa mgeni hawezi kugalagala, maana anakuwa yuko na guide ambaye ni professional na ambaye amefunzwa, sio guide tu, na huduma ya kwanza ambayo tunaita ni first aid.
Kipindi cha corona tumejionea kwamba kulikuwa kuna anguko kubwa la masuala zima ya utalii, movement duniani zilipungua. Sasa hivi tunaona kwamba utalii unaanza. Hali ikoje sasa hivi kwa upande wa wewe, experience yako kuwaona watalii wengi au bado hali inaendaje kwa ujumla?
Kwa kweli kwangu hali iko nzuri, lakini changamoto ni kwamba bado sijapata kampuni ya kudumu ya kufanya nayo kazi. Lakini wageni ninauona kulingana na mwitikio wa filamu aliyoifanya mama yetu Samia Suluhu Hassan, ile Tanzania The Royal Tour. Kwa kweli wageni wapo na mwitikio ni mzuri. Wageni wapo
Kwa hiyo mambo yanaanza kwenda poa kabisa.
vizuri, ndio.
Tanzania juu kabisa hiyo.
Tanzania ya mama iko juu. Tanzania ina uzuri. Tanzania ni nchi ambayo kwenye maajabu ya dunia ipo. Tanzania ni nchi ambayo ina kila uzuri ambao ukiutaja Tanzania haiwezi kuikosa.
Swali lingine la kizushi ni kwamba tunafahamu kwamba Tanzania ni nchi pekee duniani yenye chura ambaye ananyonyesha.
Ndio.
Umesha kumuona yule chura?
Ndio, ni ya anaitwa Kiansi Stone. Ni kweli.
Yuko chura Kihansi. Umesha kumuona?
Yeah. Nimeshawahi kumuona kulingana na chuo ambacho nimesoma, ni chuo kizuri Afrika, sio Tanzania tu. Kwa sehemu zote, iwe hifadhini Mweka wametupeleka, iwe ni mlimani Mweka wametupandisha, yani wanakufundisha kuongoza wageni kwa nadharia na vitendo. Kwa nimewahi
Mimi ndio natamani kumuona huyo chura, sije kumuona hata video yake sije kuiona.
na kuahidi EBM Boniface Makulula, fanya safari yako na Stella, hutojuta. Utamwona huyo chura, utapata kutembelea kama tuna chemchemu ya maji moto, utapata kutembelea maporomoko mbalimbali ikiwemo kama sasa huko Moshi unaweza ukatembelea Materuni Waterfalls ambao ni maporomoko ambao yako Moshi. Yes, ndio Tanzania yetu hiyo.
Hii ni mara yangu ya kwanza tangu kuzaliwa kufika Kilimanjaro, Moshi Kilimanjaro.
Ndio.
Ukiachilia masuala ya natural resources, mambo mazuri tunayaona huko.
Ndio.
Kwa mtu mfano nimefika mimi hapa, katika maisha ya kawaida ni kitu gani kiutamaduni ambacho ni muhimu sana mimi kama mgeni kukifahamu?
Kitu Cha utamaduni, hapo unaongelea utalii wa kitamaduni, ni lazima ulifahamu kabila la Wachaga linaloishi wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro.
Ndio.
Lazima ujue Wachaga ni kina nani. Neno la hilo Wachaga limetokana na nini? Wachaga wanaishi vipi? Maisha yao, vyakula vyao, mazao wanaolima na Uchagani huku ni nini kinachopatikana Kilimanjaro, especially ukiwa Moshi, lazima uonje utamu wa kabila la Wachaga na uonje utamu wa pombe yetu ya asili ambayo tunasema ni mbege.
Mbege au ni?
Ndio.
Aya. Na moja wapo kuja kuhesabiwa kila mwaka.
Yes, hao ndo Wachaga. Tunatafuta pesa kama unavyomwona Stella ni binti wa Kichaga ambaye ni guide wa kike. Ninatafuta pesa maana sisi Wachaga tunaamini kwamba unapopata unakuja unaisaidia familia. Kwa hiyo tunaporudi nyumbani haturudi tu kuja kuhesabiwa, tunarudi nyumbani kuja kuangalia ni wapi ambapo hapajakaa vizuri tupaweke sawa, baada ya mihangaiko na mitafuto ya mwaka mzima. Wachaga ni watu wenye upendo. Tunakaa uje ukutane na Stella, labda nimetoka Marekani au nimetoka wapi, niwape sasa mbinu mpya vya kufanya. Hivyo ndivyo tulivyo Wachaga sisi.
Kuna story moja ya Wachaga nataka unithibitishie kama ni kweli au sio kweli.
Ndio, ndio, ndio,
Kuna Mchaga mmoja alikuwa anaumwa. Very serious sick. Yuko kwenye operating room, theater.
ndio, ndio,
Bahati mbaya akasikia kichele kimedondoka chini. Akamwambia doctor, yuko kwenye operation, doctor, naomba niokote hiyo hela yangu niweke mfukoni. Kumbe ilikuwa ni mkasi umedondoka chini, haikuwa ni hela. Je, hiyo story ni ya kweli au sio ya kweli?
Ndio. Inaweza ikawa ni ya kweli kwa sababu kama nilivyokueleza, Wachaga ni watafutaji. Wachaga sio watu wa kukaa na kuletewa. Wachaga wote, wanawake wanafanya biashara, wanaume wanafanya biashara. Wachaga ni watu watafutaji, na ni kweli unaipenda pesa maana unajua namna ya kuitafuta. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kweli au si kweli, lakini nahisi itakuwa ni kweli maana nahisi kuna kamia kamedondoka, maana ni Mchaga. Ndio
Na unaambiwa kwamba ukitaka kwenda kuhamia sehemu yote ile pale, usipomwona Mchaga yote ile pale, ondoka. Hamna dili hapo.
kabisa. Leo ukiangalia Kariakoo ni Wachaga, ukiangalia Moshi maduka mengi huku ni Wachaga, hata Kigoma huko unapopasikia ndio mamangi wanajua kutafuta hela.
Wapo duka la mangi lipo kila sehemu.
Wachaga wa Kibosho, Rombo, Sanya, Marangu, Machame, wote hao ni Wachaga, lakini tunazungumza Kichaga tofauti. Tunaweza yani Wachaga pia, sifa mojawapo ya Wachaga sisi wote ni Kilimanjaro, kusemea wa Machame, Wachaga wa Sanya, Wachaga wa Kibosho, wote ni Wachaga, ila Kichaga chetu kinatofautiana. Hata Mchaga wa Rombo unaweza ukamsikia, lakini kumjibu ukashindwa kulingana na lafuzi anayoitumia. Ndio, huo ndo Uchaga.
Naomba wakumbushe watu kwa mara ya mwisho social media zako na namba yako ya simu ili waweze kukutafuta, either ni watu tuko ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania waweze kukupata.
Ndio, ndio. Kwenye Facebook natumia Stella Mushi, ambapo utaona kazi nyingi nilizozifanya na wageni tofauti. Kwenye Instagram natumia Stella the Female Guide, kwamba unitambue mimi ni guide wa kike. Na kwa mawasiliano ya simu natumia namba ya Vodacom ambayo ni 0767 04 29 33. Hapo ndipo utakapompata Stella. Kama unataka kumwajiri kwenye kampuni yako, unataka kumuita, atakuja Stella na vyeti vyake na ana leseni yake ya ugaidi na ni mwanachama katika magaidi wa Kilimanjaro, ndio mwanachama hai wa Kilimanjaro Guide Association.
Mwanachama hai.
Pia ni mwanachama katika chama cha magaidi wa kike Tanzania, Tanzania Female Guide Association, ni mmojawapo wa memba pia ya ambaye ni hai kabisa.
Na mwisho napenda kuwakumbusha watu anapokuja kutumia message, iwe ni DM, iwe ni message, awe mtu specific, mimi ni fulani bin fulani, nina shida 1 2 3.
Ndio, ndio,
Sio anaanza hi, anaanza nikuulize swali afu nasubiria mpaka ajibu, niulize.
hapana,
Go straight, mimi ni fulani bin fulani, ninataka kitu fulani, tuwasiliane. Ili napunguza ile misongamano kwa haina maana, message ambazo hazina maana.
sawa kabisa. Mimi ningependa ambao watakaonitumia message watume, waulize kuhusu utalii, waite nipate message kuhusu kampuni zinazohitaji magaidi wa kike. Nimerudia tena, ninapanda mlima, ninaenda porini, ninafanya utalii wa kitamaduni. Stella huyu unayemwona hapa ni Stella wa maajabu, Stella ambaye anaweza kumsababisha mgeni wako akarudi mara 7 70. Wakaribie sana.
Asante sana Stella, na Mungu azidi kukubariki. Tunaamini kwamba wateja watakuja wengi hapa na waweze kuwa guide katika mazingira hayo hapo.
Asante sana, na mimi ninawahakikishia kupitia guide wa kike Stella ambaye ni mhitimu wa chuo cha wanyamapori Mweka, ataifanya safari yako iwe ni safari ambayo haitakaisahaulike maishani mwako. Karibu Tanzania, karibu uongozwe na Stella, karibu upate huduma nzuri za kitalii.